Unasema nini wewe?
Ndio, amechukua vitu vyangu.
Wamepora mchana huu, mtaa wa Damu, mchana kwenye kitongoji hiki wanakaba, wanakaba, wanapora.
Ndio. Ndio, mwenyekiti.
Ha! Hebu niambie, hivi waje kugusa?
Hapana, amenipora.
Hujaumia?
Hapana, sijaumia.
Hujachubuka ni kidogo?
Sijatumbuka, amechukulia tu vitu vyangu.
Hebu niambie, kwa kuangalia hivi unaweza ukamtambua hata mmoja hivi, yani naam.
Ndio tunafahamu, anajiita kijiwe jeuri. Mmoja analichata hapa likubwa hapa na minywele milasi ile.
Kichaka.
Lichata likubwa kama li X, maana yake yani yeye ni mauaji.
We, ana ex?
Ana X kubwa kabisa hapa, inamaanisha yeye ni mauaji.
Ana ex?
Ndio.
Ah, sasa naona hawanijui. Hawanijui. Mimi kabla ya kuwa mwenyekiti, hii yote imekuja kufundishwa na serikali yangu tukufu ya Mheshimiwa Magu. Kaniambia bwana, wewe umri wako umeenda sasa, katumikie mtaa wako, kitongoji chako, kuwa mwenyekiti. Umeona bwana? Mimi hapa sasa, japokuwa nimechaguliwa lakini nimependekezwa. Baada ya kutoka, kabla yote hayo, mimi baada ya kutoka jeshini, mimi nimeanzia mgambo, nimepiga mkwata, mimi nimepiga mkwata. Nilikuwa natisha kabla ya yote, labda niwaambie wananchi wangu, labda niwaambieni, msinione kila rahisi tu naongoza. Mimi ni mchungaji kama wachungaji wengine, lakini mchungaji mkakamavu, mwenye uwezo wake, mwenye jeuri yake, mwenye nguvu zake, mwenye nguvu zake, mwenye mapigo yake. Nimecheza mgambo. Baada ya kutoka mgambo, nikaona haitoshi, wakasema serikali yangu bwana, inabidi uende jeshini. Wakanipeleka Ruvu JKT. Nimekaa JKT mimi pale Ruvu jeshini, kitengo maalum cha kuwaka mbale. Kwa hiyo usichukulie masiara masiara. Baada ya hapo nikachukua nikapeleka maji maji Songea. Hiyo mbio mimi kule. Umeona? Sasa sitaki masiara. Kama kweli mnamaki mnamjua, naenda kupiga mtu. Kabla ya kuandika kesi kwanza napiga mtu kuonyesha kwamba mimi sitaki masuala ya panya road mtaani kwako. Panya road si wataki. Napiga ndio kesi. Mko tayari?
Tuko tayari.
Mnawajua vizuri?
Tunawafahamu.
Mmewamaki nauliza mmewamaki?
God have mercy upon us.
Uncle, sorry, oh, sorry.